Karibu sana tena, tuko pamoja. Leo nataka kuongea nini? Labda leo tuongee kuhusu maisha kidogo, si ndio? Tuangalie nini maana ya maisha na kwa nini aliyeumba, ambaye sisi tunaamini kama Mwenyezi Mungu aliyaumba haya maisha kuhusu kusudi maisha yaendelee na yaweze kuendelea bila wewe binadamu kujua maisha yataisha lini. Nini kipo hapa? Hebu tuangalie, kila mtu anafanya mambo yake, mtu anafanya hiki, anatengeneza hiki, anaumba hiki, sasa hivi teknolojia iko very fast na iko juu sana ukikompea na hapo mwanzo. Nini maana yake? Kwamba kila siku kukicha maendeleo yanakuwepo kwenda mbele. Yale maendeleo yaliyokuwepo nyuma huko hayapo tena, yameshasepa, yanaangaliwa sasa hivi, vizazi vya sasa hivi ambavyo wanakuja watafanya nini na nini watachokifanya ili maisha yaweze kuendelea. Na hiyo ndo tunaita goal ya Mwenyezi Mungu ambaye aliumba maisha ya binadamu. Aliumba kwamba haya maisha yatakuwa yanakuwa endelezi kila siku, kila sekunde, kila whatever. Kukipambazuka, jua likiapia kwako, jua likionekana, jua likipotea, kwa sababu tayari wewe umezunguka huko upande mwingine, jua lenyewe liko upande kule uliache, kwa sababu ya ile reflector ile unapata giza. Hayo ndio maisha, na kila siku maisha yanakuwepo na sifa moja kwamba kila mmoja individual, kila binadamu mmoja ana mchango wake katika maisha ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Kila binadamu mmoja ana mchango wake katika maisha ya Mwenyezi Mungu. Na kitu muhimu, mtegemee binadamu mwenzako kuweza kukupa sapoti ya kuweza kufanya kile ambacho unakifikiria wewe. Na kingine kigumu sana ambacho sijui lini binadamu ataamka. Tayari bado binadamu anaona binadamu mwenzake adui na anatamani hata kummaliza kwa kumshambulia na kumuua. Let me tell you true, let me speak hapa ukweli. Mungu ana furaha na unachokifanya, kumwangamiza binadamu aliyemtengeneza kwa thamani kubwa. Binadamu ni glasi, eh? Wakianguka klashi yote unaona binadamu anaanguka anapotea pale pale. Sasa wewe binadamu mwingine unawaangamiza binadamu mwingine kwa utashi wako tu wa kutokubali yale mapungufu ya binadamu. Na nikwambie kitu kimoja, you cannot change, huwezi kumbadilisha binadamu mmoja ambaye ana mtazamo fulani ukataka kubadilisha, kwa sababu tayari alishaumbwa na labda atakuwa na mtazamo huo, labda yeye mwenyewe ajibadilishe. Sasa unatakiwa kwenda vipi? Unatakiwa kuchukua yale ya mapungufu ya yule, kuchukua ubora wako wa kuweza kutatua matatizo, kuyaweka pamoja na kupata njia nyingine, kupata method ambayo itakuweza kufanya kwenda na nyakati katika zile. Kumbuka huyu binadamu ana miaka 99 tu, whatever, acha afanye yoyote, lakini hata dumu milele, hata disappear. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alichofanya, nyie binadamu muweze kusaidiana, na kila binadamu mmoja anafanya lingine na binadamu mwingine anafanya lingine, zeni mkia combine mnapata the best result, ambayo matokeo ambayo mazuri ambayo yanampendezesha Mwenyezi Mungu. Na kitu kimoja nikwambie, siku zote never never usiseme eti kwamba mimi nikiondoka hapa hawa watapata shida. Hapana. Wewe ukiondoka mwingine atajitokeza. Yaani ukiwa na mtazamo kwamba unasema wewe ukiondoka wale watapata shida, una maana Mwenyezi Mungu amefeli katika kuumba maisha. Mwenyezi Mungu hajafeli kwa sababu alishaliona hilo kwamba wewe peke yako sio tegemezi katika yale maisha ambayo yapo. Umeona? Mwenyezi Mungu alishaliona hilo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kufeli. Ndio maana wewe ukiondoka kuna alternative nyingine, kuna njia nyingine ambayo inaotokea, mwingine anakuja analisi na anapeleka mbele yale ambayo wewe umeacha. Kwa hiyo siku zote tambua, jenga upendo katika familia ya binadamu, jenga amani katika familia ya binadamu, jenga kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuleta uweze kukifanya ili binadamu waweze kuendelea na dunia hii na universe hii iweze kuendelea. Leo tu hatuwezi kutembea hapo pembeni ya universe, tunatembea tu hapa mzunguko wa kwetu sisi. Kuna number of galaxy, hatujaweza tu kuchomoka kutoka galaxy moja kwenda kwenye galaxy nyingine. That is amazing of God. So let work together, wacha tufanye kazi pamoja tuweze kufanya kitu ambacho kiko bora zaidi. Kwa leo niishie hapo.
We angalia mtazamo wako na mimi naangalia mtazamo wangu.